Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimewasili tena magharibi ya leo kabisa, nikwambie tu kama nimewasili, eh? Na ikiwa nimewasili kabisa, naona kama nimesha kugonga odi mwako mnyumba, nagonga odi kwenye simu yako nikisema ya kwamba Kolomboka anakuya kabisa na kishindo kikubwa sana. Banani baliingia Katokota, banani benye biko Katokota saa hii, FARDC pamoja na wazalendo Katokota ni yabo. Gari ya FARDC inaanza kutembea mkatokota mara hii tena. Tunasema bravo batoto ya mama, sababu tunaona gari yenu inafika migulu ine ndani ya Katokota. FARDC pamoja na wazalendo wakiwa pamoja na grupe ya Urundi wamefika Katokota kwa muda huu kabisa, ni shangwe na vigelegele, yani wamekuwa katika barabara ya Katokota ili kwamba wapate kutokotesha kabisa na kufunga njia ambayo kabisa ni njia ya kuleta munition ya M23 hapa kumpaka hapa ya Kamanyola. Donc banataka ile mpaka baifunge tena, baifunge vizuri sana, lakini kwa sasa masasi ingali mengi sana, ingali nalia mu niveau ya Katokota. Si Katokota tu, Kaziba bitu biko mbaya, bimabombe biko binabomoka kule, nakwambia kama batu banakuwa na boga moya ya ajabu sana, na bitu binaendelea kabisa kubomoka mu niveau yote kabisa. Katokota, bravo bazalendo, watoto ya mama, watu wote mu centre ya Katokota balikimbiaka. Alors Katokota batu ni badogo sana, biko manyumba. Bombe zilianguka za mingi sana na ziliharibisha watu na kuvunja migulu ya wengine, na zaidi ya yote gari mbili za waasi zilianguka kabisa na waaskari 14 bote ni bablessés, bawili balikufa ngambo ya M23 hapa Katokota. Nakwambia kama bitu biko matata kabisa. JKK yeye mwenyewe alikuwa leo alishinda Kamanyola, ndio kwenye alishinda, lakini musaa za saa 9 na nusu alikuwa ametoka Kamanyola na kujielekeza tena Bukavu, na sasa hivi tuko tunaongea yuko tayari Bukavu. Bukavu ndio kwenye iko na anaendelea kabisa kuangalia gisi attaque na ligne de front ziko. Sababu gani Joseph Kabila amefika yeye mwenyewe huku ngambo ya Kamanyola? Joseph Kabila kufika yake Kamanyola ya kwanza ilikuwa ni juu aangalie kama anaweza pata gisi ya kucorrompre watu kwa franga, eh? Donc awapatie kale ka $100 kingi anapanaka kabulozi. Donc mulozi wa kwanza ni JKK Joseph Kabila, njo mulozi wa kwanza wa Kongo mwenye analoga Kongo leo mpaka sai tuko hivi. Donc na alifanya coup préparé depuis 2012. Hii ni coup préparé depuis CNDP, depuis RCD, depuis M23 et 2012. Ile yote ilikuwa ni makope zake. Même yeye tena ndio mwenye alifanyaka gisi yote juu mzee Laurent Désiré Kabila anajiita kwamba ni baba yake, yeye ndio alimtoshaka, lakini batu abakukuwa balisha kusamini na kujua kitu gani politique inasema. Alors kwa sasa njo banayo ukisemesha gouverneur militaire wa ule banaita Eddy Kapend, ukimsemesha atakwambia réalité ya hivi vitu. Joseph Kabila njo muuaji wa babake.
Na njo muuaji wa Bakongomani. Hii mimi nawaambia ni kweli, munaanza kubiona hata na macho yenu kwa sasa. Joseph huyu ambaye mmemuita Shina Rambo, eh? Yeye mwenyewe alikuwa ana créer ma groupe d'armée za mingi Mkongo, même ADF iko bule yake na Uganda. Donc Museveni yeye tu na Joseph Kabila bana créer, Unaona kama déjà hii ni kitu moya ambayo kabisa inabidi kujua, Toutes les créations ya aba ba président tuko tunabiona bana créer mauaji, bana créer gisi ya kutuharibisha, lakini tout est possible, mais bitaisha, bitaisha. Juu déjà mkongomani alishajua siri na alishajua byenye biko binapitikana katika nchi ya mababu. Wandugu wapendwa, tunakuwa hapa kabisa nikiwa mimi mwenyewe mwenyekiti mwenyewe mfalme wa habari ambaye nimewasili kabisa hapa ku Holly Kivu TV na Holly PUB kabisa. Microphone studio yetu iko bien, iko calme kabisa, butamu sana. Donc nikwambie tu kama hatuna boga ya kitu ya mtu, hatuna boga naye. Ndio kwa maana nitakwambia uponde subscribe yako, partage partage, batu yote bajue kama kila kitu kiko kinaendeka sambamba, kila kitu kiko kinaendeka sambamba. Hapa niko nakwambia gari ya wazalendo iliingia Katogota leo pamoja na wazalendo wengi sana ambao wamezunguruka Katogota hapa kusoko na kukilalo. Mimi nakwambia mambo iko matata. Après bombardement ya ma avion de guerre na Sukhoi 25, ewane, mi nakwambia Katogota ilitokota leo, mambo ilichamuka. Mi nakwambia butamu ya bitu na mpaka sai butamu ya bitu ingali inapatikana. So ni kusema hakuna boga tena. Waza waza watoto wa mama, unaona kama kila kitu yote inakuwa tu ni volonté. Volonté. Wakati mtu iko na volonté ya kufanya kitu, ni sherti afike kubitu ya mzuri, Ni sherti akanyage bitu ya mzuri, sababu ukikuwa na volonté ya kufanya kitu sai. Nilisoma paragraphe moya hivi wanasema kwenye mali ya mtu iko na njo kwenye roho yake inakuwaka. Ni kusema kile kenye unatia kwa akili yako muda yoyote ile ni sherti kikue. Unaona bazalendo wametoa roho, mwili na damu kwa ajili ya maisha, sisi tuwe wazima, eh? Donc kenye abo banataka tu banataka kolomboka auwe stable, donc banataka weye population ukuwe stable, abo banatoa mwili, damu na nyama. Donc ni kusema bamesema yetu italala hapa hapa kukitanda yetu, kitanda yetu ni udongo wetu, Hapa tutalala hapa. Mais ule mgeni mweko nakuya kufa anakufia nini? Bale bajene benye biko banakufa kule banakufia nini? Nasema kungambo ya adui, kungambo ya barebelles. She tuko tunaweza kufa, mais tunakufia kitanda yetu, nakufia mwako munyumba, nakufia mwinchi yetu. Mais bale benye biko bale bagahoko banakufiaka nini? Parce que grand chiffre, nombre ya danger, eh? Ayo kabisa inaonekana kabisa ni matata kabisa, eh. Wandugu wapendwa, tuendelee kabisa kupatia FARDC pamoja na wazalendo bahati ya kuendelea katika mapambano ambayo wanakuwa ndani. Unajua, hatupashwe kuvunjika moyo ama kukata tamaa, kukata matumaini, hatupashwe. Ni kusema nini? Mimi na wewe Tunabidi kutia nguvu yetu fasi moya kwa kuwapigia mikono na kusema yanayofanyika, na hii batoto wetu batapata courage, eh? Tubaencourager kabisa, sababu unaona banafunga kabisa njia ni hatari. Kwa sasa niko nakwambia, Joseph Kabila yeye mwenyewe kwa macho yake ameona cha mtema kuni. Mamissiles zimoya zilikuwa zinatoka hata ngambo za Rwanda zinaanguka huku ngambo ya Kamanyola huko, na zililunguza manyumba ya population. Ba population balikuwa manyumba, ba jirani bakatupa mabombe kabisa ewane, ile mabombe ilikuwa mabombe ya nguvu na kabisa ilikuwa ni matata. Ilikuwa bilionekana na macho bilionekana kabisa kama jirani yeye mwenyewe anajua kama aliitupa mabombe na zilienda zikiingia manyumba ya batu. Mtoto mmoja wa miaka 7 alipita kabisa na kutepeta. Mwingine mama naye akapata balle perdue huku ngambo za Katogota. Donc ni kusema bitu iko mbaya sana mu niveau ya plaine de la Ruzizi, mu plaine maraba hapa ni Katogota, Kamanyola, Mumosho kwenda mpaka Nyangezi, bitu vitawaka, mimi nakwambia hakuna blague. Kama M23 inachezaka maraba inafika mwisho, yodi bye bye, hamtawaonaka tena. Uvira ne tombera jamais, c'est logis tunasema. Wengi wanasema ah, Kolomboka toujours unatuambia Uvira ne tombera jamais, mais ulituambiaka kama Goma ne tombera jamais, mais Goma ikakuwa tombe. Ukatuambia Bunagana ne tombera jamais, hata centimètre moya haitatoka, lakini vyote vikakuwa fake. Lakini mi nakwambia kama mi sijakata matumaini kukwambia kama Goma mpaka saa hii ingali mu keskese, même si biko ndani, lakini habana amani. Ulize shi wenye tuko hapa Goma, kuko mafasi kwenye bazalendo bangali, kuko fasi kwenye FARDC zingali, kuko fasi kwenye bagahoko hawezi kanyaga. Tusa ni kusema tuko bashuhuda, Tuko batémoins ya ile kitu. Alors tunapasha kuambia ukweli, tunapasha kuonesha gisi mambo iko na hatuyakosea. Juu kikia mangambo mingi sana huku gari ya bagahoko inapita ni mifiatu juu anaweze bomola. Donc unaona totalement ya Nord Kivu haiko mikono ya ba M23, hapana, eh? Donc ni kusema Nord Kivu yote haiyagombolewa, baligomboa njo Goma. Kama niseme baligomboa, balikamataka njo Goma, mais kumafasi mingi akuyakamatiwa. Beni, Butembo haikamatiwe. Uko naona juu ya nini habakwenda Beni? Juu ya nini habakwenda Butembo? Juu ya nini baliingia tumi maparties za Kashebere, Kiwanja, Kanyabayonga, Mweso, Bunagana? Ni juu balijua kama pale vile kwenye biko njo kwenye benye banasema Kinyarwanda biko ba mingi na pale banaweza sikiana. Et aussi ukiangalia muma télévision, ukiangalia muma nani, muma média za hapa Goma kwa sasa, za mingi zetu tulikuwa tunaya kama ni média ya gouvernement ama ni média yenye inatumika kwa kutetea raia, mais leo unakutana njo abo, eh? Inakuwa zao, kumbe walikuwa navala ngozi ya kondoro, lakini ni mbwa mwitu. Tunayua vile vyote. Alors mais mi depuis Bunagana, tangia bianze Bunagana, niko na baambia gisi bitu biko, et jusqu'à présent ninekala kumsimamo wangu wa kutetea raia na kutetea mali yake na kutetea jeshi letu, kulipatia courage. Sitakata matumaini malgré yale moments yenye banatupiga, unasikia sasa roho inaluma.
Si ni match de guerre ndio banaita. Hii ni mpira wa combat, wa kupigana, haiko blague. Njo komana na shie kama vile population totale, population du sang congolais, tunapashikala tunabakia kumshimamo. Ndiyo ni vita, kufe na kwaka. Kufe na kwaka muvita, hakuna vita yenye iuwaki, lakini malgré tout cela haiko sema sasa tunakatala watoto wetu. Na hapana, hatutakatala watoto wetu juu banafanyaka nini juu ah. Non, ça c'est pas comme ça. Siwezi vunjika moyo, siwezi kata matumaini, siwezi acha nchi yangu. Mi nakwambia kama mie niko 100 congolais, nasikia 100% congolais. Donc ni kusema hii body yangu, mwili wangu hii talala ku udongo ya Kongo tu, hakuna nafasi ingine. Donc bandugu yangu, shie bote tutie roho zetu fasi moya, tusikwe paniquer. Bukavu itakuwa libérée, Goma itakuwa libérée, Kashebere itakuwa libérée, Kichanga itakuwa libérée, Bunagana itakuwa libérée, Kanyabayonga, Rwindi, kule kote kutakuwa libéré, même nafasi zote kwenye adui iko mu FARDC wala wapi batatoka. Ile tunayua tena tunayua sana, na we unajua sana. Najua mwizi ni mwizi na mwizi hayakuwaka na nguvu hata siku moja. Mwizi anaweza kukuiba, lakini ukimubana force yake yote inaisha, na unaweza kumchoma huko mtu mmoja. Donc ni kusema hatuna boga na hatuogope mtu sababu ya kusema kwamba maisha nini. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiendelea kuwapatia kabisa tano juu ya tano, niwaambie kama ewane Katokota, mambo inatokota, mambo imechamuka, Katokota. Kamanyola nako vile vile bitu ni danger, Kaziba nako ni vile vile kabisa, bitu ni matata, donc bitu binaendelea kuwa matiatia. Ni Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nikwambie tu kama ponda subscribe yako ewane, jiabonner massivement, jiabonner et aussi fais un commentaire. Commentaire yako c'est bon, inaweza kuwa mzuri kabisa ukitupatia ka commentaire bwana, utupatie ka commentaire, unaona aye, unasikia aye, sound yetu iko aye, byote utupatie ili kwamba tujue jinsi munavyokuwa huko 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 huko. Nikisalimu watu wote wa diaspora congolais américain, wa diaspora congolais français, wa diaspora congolais belge, wa diaspora congolais mahali pote mnapokuwa, na wasalimia na yua sai ndio batu ya Amerika banakuwa mchana. Sai kabisa mambo inakuwa danger na hewa, saa zilibadilika kidogo ngambo za Amerika. Donc ni kusema tulikuwa na masaa 6 d'avance, mais hivi inakuwa masaa 7 za avance. Donc unaona kama saa hii njo hapo wanakuwa kabisa saa za mchana, na sisi saa hii tumekuwa katika hali za kwanza kuangalia jinsi gani tutaingia katika dodo, yani tutaingia katika dodo. Nikwambie tu kama mwaka inaanza isha, mwaka itaisha na tuko tuna célébrer Bukavu wala Goma katikati. Tutakuwa tuko na célébrer retour ya gouvernement yetu mu niveau ya Beke, sababu président anasema ibwane, mie kusigner ndasigner, lakini il faut budongo ya Kongo iheshimiwe. Ndasigner Washington, ndakuwa Washington, lakini il faut budongo ya Kongo, budongo ya Kongo ikuwe imeheshimilika. Hii njo kitu ambayo kabisa inahitajika sana kuheshimu Patia valeur mpaka ya jirani, eh? Patia valeur mpaka yako. Na hii inatufundisha vitu mingi, inatuonyesha kama après hapa tukirécupérer ile mavilles yote, mpaka inapasha kulindwa kuanzia chini mpaka yulu, bile vitu ya kupitisha marushwa. Paske wanasemaka njala fundisha kula. Hatungepita mwa hii magumu yote, hatuiziyua kabisa kuwa na mahele. Asante sana wandugu wapendwa, ni mimi wenu ule ule tu mpendelevu kabisa, eh? Nawambia live tunaanza fanya ma live za mzuri sana zenye ziko na